Kuporomoka kwa soko la mbao katika mji wa Mafinga mkoani Iringa kunadaiwa kusababisha hali ngumu ya maisha kwa wananchi wanaotegemea biashara hiyo. Hali ngumu ya uchumi imeathiri maisha ya mtu mmoja mmoja, familia, kaya na jamii nzima ya wakazi wa mji wa Mafinga na viunga vyake. Oliver Moto anaripoti zaidi kutoka kule Iringa.
Hizi ni shughuli za kawaida mara tu uingiapo katika mji wa Mafinga, na hii ni kutokana na asilimia kubwa ya wananchi wa mji huu wa Mafinga mbao kuwa ni tegemeo lao kuu la kibiashara, ukiachilia mbali zao la chai na mazao mengine madogo madogo. Kiuhalisia, wilaya ya Mufindi imejaliwa utajiri mkubwa wa rasilimali ya misitu na miti inayochagizwa na uwepo wa shamba la miti la taifa la Sao Hill, huku nao watu binafsi wakiwa na mashamba yao, lakini changamoto kubwa ni namna ya upatikanaji wa wateja.
Changamoto ambayo tunaipata sisi hapa katika soko la mbao, hela hamna saizi, tofauti na mwanzo ilivyokuwepo.
Maula Ng'umbi ni miongoni mwa wafanyabiashara wa mbao mjini Mafinga. Anazungumzia athari za kuporomoka kwa soko la mbao.
Ni kwamba soko kwa kweli imekuwa ngumu, ukizingatia kwamba wateja hawafiki kulingana, sijajua eneo kama ni uchumi au namna gani, lakini kulingana na malighafi inapokuwa nyingi, wateja wanafika wanajipangia bei wanachotaka. Unakuta 2x4 pengine wanataka kuuza 5,000, wenyewe wanataka kwa shilingi 4,000.
Athari hizo zimewafikia hata wanufaika wa chini wa rasilimali hii ya zao la miti, ambapo madarali na wabebaji wa mbao wanasema kwa sasa hawana kazi ya kufanya.
Kwa hiyo mteja akiwa hajanunua inamaanisha mimi nakaa sina kazi. Kwamba hata mteja angekuwa amekuja labda namsaidia kuchambua nini mteja achukue mbao, lakini ile inakuwa hamna, mteja hatokei kabisa. Kwa ile pale inakuwa inaniathiri mimi, inakuwa narudi sina kitu, alafu majukumu ni mengi.
Maisha kiujumla sasa hivi maisha ni magumu kidogo.
Kupungua kwa wanunuzi wa mbao pia kumesababisha hata taasisi zinazotegemea mzunguko wa fedha kutoka kwa wafanyabiashara wa Mafinga na wilaya nzima ya Mufindi, taasisi hizo nazo kuyumba kiuchumi. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na Benki ya Wananchi Mukoba yenye makao yake makuu mjini Mafinga, ambapo kwa asilimia kubwa Benki ya Mukoba inawategemea wafanyabiashara wa mbao, licha ya ukweli kuwa benki hii tayari imejitanua katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Iringa, ambapo Beni Mahenge anasema myumbo wa soko la biashara ya mbao umeathiri pia benki hii, kwani wateja wake licha ya kushindwa kuweka fedha, baadhi yao wamekwama kabisa hata kurejesha mikopo.
Lakini leo hata kazi ya bei ndogo kwamba nimlazimishe mdau ambao labda nifanye kazi yake, hata yeye anakuwa hana kazi. Kwa hiyo inafika mimi muda narudi hata jioni ile sina hata hela yoyote ile.
Katika mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa wa benki ya Mukoba, Mahenge anatoa somo kwa kuwaasa wafanyabiashara kuacha kutegemea zao la mbao pekee na badala yake wawekeze katika biashara ya kisasa ya ununuzi wa hisa katika benki hiyo ya Mukoba.
Kubwa ni kwamba wewe ukiwekeza kwa benki unategemea mwisho wa mwaka, kwa sababu benki inafanya biashara, upate gawio. Ukiwa na hisa ndogo utapata gawio dogo, ukiwa na hisa nyingi utapata gawio kubwa. Hiyo ndio muhimu sana. Nikitega uchumi, niseme tena kwenu kwamba wale ambao wanaifahamu biashara ya hisa wanafanya biashara hii, hawafanyi biashara zingine, kwa sababu ni biashara moja nzuri yenye manufaa, ni kitega uchumi cha maisha.
Hata hivyo, Mufindi licha ya kuwa ni wilaya inayoongoza kwa utajiri kwa kushika nafasi ya pili kitaifa kwa kuwa na mapato makubwa kwa sababu tu ya uwekezaji wa kilimo cha miti na kushamiri kwa biashara ya mbao, lakini wananchi wake wengi wanaishi katika maisha duni, jambo ambalo haliwiani kabisa na hali halisi ya kiuchumi. Oliver Moto, Star TV Mufindi, Iringa.